Bingwa wa zamani wa uzito wa juu aliyeshinda mataji yote Mike Tyson amemchapa kibao kizito Jake Paul kwenye tukio la kupima uzito usiku wa Alhamis, yani usiku wa kuamkia leo. Alipata kofi zito kutoka kwa icon huyo wa ngumi na bingwa wa zamani walipokutana ana kwa ana kwa mara ya mwisho kabla ya pambano lao siku ya Ijumaa kwenye uwanja wa AT&T huko Arlington, Texas, yani usiku wa leo Ijumaa. Hadi kufikia pambano hilo, Tyson alionekana kutojali na kutoonyesha interest, hasa kwenye mkutano wa waandishi wa habari Jumatano ambapo alikuwa kimya sana. Hata hivyo, mvutano uliongezeka baada ya upimaji uzito wa kawaida ambapo Paul alimkaribia Tyson akiwa amepiga magoti yote manne kwenye jukwaa, jambo lililomfanya Tyson kumpa kofi la mkono wa kulia. Kitendo hicho cha Tyson kimeenda viral kwenye mitandao ya kijamii kama lile tukio maarufu la Will Smith alipomchapa Chris Rock kwenye tuzo za Oscars. Baada ya kofi hilo, Paul amekimbilia kwenye mitandao ya kijamii na kuandika, "Hii ni kama ndoto, nimepigwa kofi na Mike Tyson." Paul ndiye aliyekuwa akimchokoza hata kumwita Tyson mchovu kwenye mkutano wa waandishi wa habari siku ya Jumatano usiku. Hata hivyo, Tyson aliendelea kukaa kimya karibu kila mkutano, lakini Alhamis alibadilisha kabisa mtazamo wake. Hili ni pambano ambalo lilikuwa likisubiriwa kwa hamu, ambapo bingwa wa zamani wa uzito wa juu Mike Tyson mwenye umri wa miaka 58 na mtangazaji wa YouTube aliyegeuka kuwa bondia Jake Paul mwenye umri wa miaka 27. Hapa tunaona ni mzee anapambana na kijana. Hawa wanatarajiwa kuzichapa huko Arlington usiku wa Ijumaa, ni usiku wa leo Novemba 15 hadi Jumamosi Novemba 16, likiwa pambano la kwanza la Tyson lililothibitishwa tangu mwaka 2005 ambapo litaruka mbashara kupitia Netflix. Pambano hilo ambalo awali lilipangwa kufanyika Julai 20 liliahirishwa baada ya Tyson kupata tatizo la kiafya kwenye ndege mwezi Mei, ambapo baadaye alieleza kuwa lilisababishwa na tatizo la kidonda tumbo. Baada ya kurejea mazoezini Julai, alitangaza kuwa yupo tayari kwa pambano hilo kwenye mkutano na waandishi wa habari mwezi Agosti. Jake Paul amefanikiwa kumrejesha kwenye ulingo bingwa wa ngumi Mike Tyson. Ingawa Tyson alishiriki pambano la maonesho dhidi ya Roy Jones Jr mwaka 2020, pambano hili lina uzito wa kuhesabika kwenye rekodi yake ya kitaalamu. Tyson alianza taaluma yake ya ngumi mwaka 1985. Mwaka mmoja baadaye akiwa na umri wa miaka 20 akawa bingwa wa uzito wa juu mwenye umri mdogo zaidi katika historia, akiwa na ushindi 50 katika mapambano 58 yakiwemo 44 ya KO. Tyson alishikilia rekodi ya kutoshindwa hadi aliposhindwa na James Buster Douglas mwaka 1990. Baada ya muda wa kifungo gerezani, alikabiliana na Evander Holyfield kwenye mapambano mawili maarufu. Tyson alipoteza pambano la kwanza kwa KO ya raundi 11 na kwenye pambano maarufu la marudio alifungiwa kwa kumng'ata sikio Holyfield, kashfa iliyokuwa mwanzo wa mwisho wa taaluma yake. Nini kitatokea katika pambano la leo ambapo Tyson anapambana akiwa na miaka 58 dhidi ya kijana mwenye umri wa miaka 27 na mwenye rekodi nzuri kabisa? Weka comment yako hapo chini, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata stori zetu. Naitwa Ibrahims.